Sema amen.
Amina.
Siri za Mungu. Tamani kuzijua siri za nani? Inawezekana umeokoka hujui hata siri yoyote ya ufalme. Alafu unasema nimeokoka. Wewe unapoteza muda tu. Kuna watu tutafika mbinguni tumechoka. Tutaingia lakini tume Sema amen.
Amina.
Dada anaweza kutuambia Mungu alikufanyia nini ulipokuja hapa Jumapili iliyopita? Sema tu kidogo na wengine wasikie. Naomba maiki moja hapo. Somea tu. Mungu alikutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu, siku ya Jumapili niliweza kufunguliwa na kuna vitu vilikuwa vinanisumbua sana, lakini mimi nilijua ni kawaida, kumbe nilikuwa nimefungwa.
Ndio.
Kutoka kwenye ibada ile nilipotoka hapa, nilipofika nyumbani, yaani niliona mwili wangu mwepesi sana,
Ndio. Mwili wako mwepesi.
ulikuwa mwepesi sana.
Kabla ya hapo mwili wako ulikuwaje?
Yaani mimi nilikuwa na tabia fulani, lakini mimi kwa akili yangu nilijua ni kawaida. Nilikuwa nikitoka kula, yaani siwezi kulala bila kula udongo, Lazima nile udongo.
Lazima ule udongo. Na unajua udongo ni chakula cha nani?
Cha nyoka.
Cha nani?
Cha nyoka.
Zamani tulipomwombea Jumapili alitembea kama nani? Kama ndio ule udongo yule mwakilishi alikuwa anakula ile roho.
Lakini kutoka hapo nilipotoka tu, yaani mwenyewe tu nikaanza kujisemea, kumbe ule udongo nilikuwa nakula, kuna mdudu alikuwa ndani yangu. Na mpaka saa hizi kuna siku nilijaribu, nikasema ngoja nijaribu nile. Yaani ule udongo, yaani nikaona kama kuna dawa sijui, nikautupa. Wakati mimi nilikuwa nakula udongo, nilikuwa nakula mpaka kwa ananishangaa. Lakini mpaka sasa yani sina hamu kabisa udongo.
Pigie Yesu makofi kwa jina la Yesu aliye hai. Na wewe kama uko hapo unakula kula udongo, acha kula kula udongo. Kuna watu wanazaa watoto nyoka hapa.
Amina.
Unaona mama mjamzito, mimba ina mwezi mmoja anaanza kula udongo. Huyo mtoto atakuwaje? Wewe unaona anazaa mtoto ana tabia kama za nyoka nyoka. Kila mahali anapenya penya. Na mama tangu ana mimba changa udongo. Mwenye tangu msichana kama yule pale yule. Unashangaa. Haleluya. Unashangaa tumezaa majoka mengi tunayo nyumbani. Na Biblia inasema nyoka amelaniwa na chakula chake nini? Mavumbi.